Kwa mtoko.
Afu note black black nyeusi nyeusi alafu ila tatizo kidogo.
Ah bwana, acha mambo yako bwana.
Eh, mtoto unaweza mdogo.
Nyie mkawi yako unaona viziwa.
Ah, hamna bana, siwezi kusema hivyo bana. Hata siku hii, hata siku moja.
Ah. Mbona ngati ngati sikuoni?
Acha mimi nilikuwa na kikao. Tulikuwa na kikao bwana, watu wa Morogoro tumeandamana. Unajua kwa Morogoro kule sisi hatuna bahari.
Mm. Ndio.
Umeona tunataka tuhamishe bahari ya Kigamboni tuipeleke kwetu Morogoro, si unajua mji kasoro bahari.
Allahu akbar.
We.
Eh.
Ah.
Tuipeleke kwetu Morogoro. Sasa yote kwa yote ndugu zangu, hivi mna taarifa?
Taarifa ya
Taarifa ya? Ina maana hamjui kama tuna mgonjwa?
mgonjwa?
Eh.
Nani tena?
Ina maana nyinyi mna taarifa ya mgonjwa?
Unatukosea adabu bwana. Yaani kumbe mwanangu unauguza unashindwa kutuambia kama mwana mimi nauguza wakati mimi na wewe ndugu.
Sio nauguza, sio nauguza.
Eh.
Kwanza sasa hivi wote tunafanyaje? Tunauguza. Wewe udugu wako hajakwambia?
Udugu wangu yupi kwani?
Aisha, namaanisha mchumba wake nani? Shauri. Kiufupi, ehe, kiufupi Shauri anaumwa.
Shauri. Shemeji. Shauri mijana si nimemuona mimi.
I say, nakwambiaje shemeji, ule ugonjwa wake ugonjwa mpya. Yaani sometime no, sometime yes. Sio kwamba namaanisha chizi, hapana.
Sawa, ndo niambie ugonjwa gani?
Bwana
Ule uloingia sasa hivi impox, wanaita impox.
ati influx. Wewe huo huo mpoki. Sawa eh, influx.
Sio mpoke baba, mpox.
Nini? Sasa ugonjwa huo, ule ni ugonjwa mpya. Ugonjwa wenyewe unajua nini? Simu inaita tumboni.
Hey.
Eh.
Hey.
Na tena sio kiswaswadu. Ni smartphone. Eh.
Mbona balaa hilo?
Sasa yule bwana sijui mimi mwenyewe nimelijiuliza, sijui kameza simu maskini, sijui kafanyaje, lakini ukimuuliza anasema hajameza simu. Yaani kiukweli Shauri anaumwa.
Usicheke bwana. Hebu shemeji kwanza kuwa serious.
Mungu.
Simu hiyo hiyo smartphone, yani ukiswaswadu ndio inaitia tumboni.
Yaani sio kiswaswadu, ule mlio ule wa smartphone.
Eh.
Ngoja kwanza ngoja. Unajua kwa nini nacheka?
Eh.
Hili inaweza kaa jambo hili.
Sasa huo ugonjwa wa peke yake.
Unaambukizwa na nini ugonjwa?
Kwanza kuwa serious. Unajua ile jambo nyinyi mnalichukulia. Hebu shemeji kwanza liweke katika userious. Simu inaitia tumboni, simu hiyo hiyo au simu vipi yani?
Sasa sijajua ni simu ama ni sifoni. Ila mlio wa simu unaitia tumboni mwanangu.
Tumboni.
Sasa cha ajabu.
Mama, mbona kikombe hakina kitu?
Au sikuna chai humu?
Sitaki chai, nataka damu.
Damu?
Ndio.
Kivipi?
Kama unichoka nipeleke kwa mama Begi.
Mamako si ni mimi hapa?
Wewe sio mama yangu, mamangu ni Begi.
Eh?
Mlio ule ukiita, eh bwana, mwanangu anajisikia vibaya anavyosema utumbo kama kuna mtu mle ndani kashika kiwembe anaukatakata utumbo, ina maana anakatakata. Anapojisikia afadhali mpaka ule mlio ukikata ule kidogo ndo la haula anajisikia vizuri. Kwa hiyo kidogo ndo hivyo mambo.
Mambo yako hivyo. Ah, Shauri kwa Shauri nsoka.
Ina maana wewe una taarifa?
Mimi bwana sina ndugu yangu taarifa. Sina kwa sababu niko na ubizobize. Alafu kingine mimi nina shaka hapo. Huyu Shauri pengine labda kalukaluka huyu, unasema kaluka sio.
Una shaka? Hamna.
Kwa sababu ukisema ugonjwa mpya unaingia sasa hivi.
Sasa mbona naona kuona nadhani vibaya, mtu ushaambiwa na matatizo sasa kaluka luka kaluka vipi jamani?
Tatizo wewe hujui. Mimi ndo namjua Shauri.
Eh.
Shauri mimi mwanangu sana kama ulivyokuwa wewe.
Eh.
Shauri mimi najua kabisa zile ngandi ngandi hizo zimesababisha masuala hayo. Lakini tuyaache, pengine labda ugonjwa mpya umeingia, maana kuna magonjwa mengi, mara dengu, mara sijui na nini, mara magonjwa
Eh, ile mwanangu.
Kwa sasa hivi yuko wapi?
kibao tu.
Yaani yupo kwao.
Sasa nini ndugu yangu cha kufanya?
Ndio.
Kwa kuwa umeniambia na taarifa nilikuwa sina hizo. Hapa nifanye hima tu nikamuone.
Inabidi tushuke huko bondeni kwanza.
Hilo ndio jambo la umuhimu. Hilo ndio jambo la umuhimu ndugu yangu.
Kwa leo siwezi kwenda.
Unajua
Ila nitaenda.
Wewe tena sasa.
Nitaenda ndugu yangu.
maana udugu ni kufa sio kufaana. Sawa ndugu yangu.
Eh, udugu kufaana bwana shemeji.
Kwa hiyo mfanye mpango shemeji nimekosea kidogo. Kwa ndio hivyo ndugu yangu.
Da.
Sawa eh?
Sawa bwana Mdeku.
Haya sawa, haina shida.
Haya.
Huko hakuna njia.
Yupi?
Huko pita huku.
Wewe acha ndugu yangu.
Utakatisha pale.
Msilete masiara bwana. Sawa eh?
Tutaenda shemeji, tutaenda.
Haya sawa.
Wewe ndo kuumwa kwa Mdeku unachanganyikiwa hivyo?
Ah.
Wewe acha ndugu yangu bwana.
Eti Mdeku nani? Shauri.
Hapo utakona hivi.
Kwa lini?
Haya haya.
Haya sawa.
Sema usichukulie masiara.
Asante kwa taarifa.
Asante pia na nyinyi.
Wewe ndio unachukulia masiara. Mtu anaumwa hapo unasema sijui phone, sijui nini, hebu twende kwanza.
Wewe ana shida zake yule.
Shida gani?
Tuangalie maisha yetu. Ndio hivyo.
Angel, samahani sana kwa usumbufu.
Sawa, bila samani.
Nimekaa, nimefikiria sana. Nikaona acha tu nije kukwambia. Acha nije kukwambia ilikuwa moyoni mwangu. Angel, nakupenda sana. Tena sana zaidi ya sana.
Hivi we Karimu, unanipenda kweli au Umenitamani jinsi nilivyo.
Angel, nakupenda. Tena nakupenda sana. Sio nimekutamani tu. Namaanisha tena kutoka moyoni. Nakupenda sana Angel.
Mbona kama vile sikuamini. Wewe karibu kweli unataka kunichezea wewe?
Sipokuja kukuchezea. Angel, nipe nafasi. Nipe nafasi afu uone upendo wangu. Please.
Kwa sababu nyiwe wanaume siku hizi mna misemo sana. Yaani mna misemo mingi, afu matukio. Mna matukio machache.
Hamna Angel bwana.
Asante sana kwa vitu vonipa juzi. Wewe ndo mwanamke wa kwanza umenitoa uvulana yangu juzi. Nilichekelea.
Kwa unataka kuniambia hujawahi wewe?
Haina nini? Mimi kiukweli nilikuwa na mwanamke. Lakini yule mwanamke sikuwahi kuifanya hata siku moja. Hata siku moja sikuwahi. Akaja akaondoka huko kwao. Ya, juzi ndio maana nimefurahi sana. Nilienda hadi kujisifia. Nilikuwa na wanangu na rafiki yangu huyo. Nampenda. Huyo kwanza yuko tayari bwana unipige mimi sio kumpiga yeye. Napendana naye. Ipo siku tamjua tu nitakutanisha naye.
Hata mimi nafurahi sana. Sema ninachojiuliza kitu kimoja. Yaani ile siku ya kwanza tu unavyonitongoza, yaani nilikuwa sikupendi. Yaani lakini nashangaa sasa hivi yani nakupenda mpaka natamani kuumwa. Yaani sinajiuliza na sipati jibu mpaka sasa hivi.
Kwa ulikuwa unipendi kabisa.
Hata kidogo.
Hakika. Haya sawa. Mimi na mipango mikubwa na wewe. Nachokitaka mimi niende nipajue kwenu, ikibidi uhamie pale nyumbani kwangu ambapo juzi nimetoka kunani pale pale.
Nataka nikuulize, kwani pale ni nyumbani kwako au ni kwa wazazi?
Pale mi kwangu. Lile kwangu kuna mzungu mmoja alinisusia lile jumba. Akanambia kaa hapa niende kidogo kutembea, mpaka leo hajarudi.
Kwa kuwa ndo umeniambia sasa hivi, na nilikuwa sijatarajia kitu kama hicho. Sawa, acha nikafikirie. Nitakuja kukujibu.
Sawa, sijakataa. Kwa hiyo jibu alipata lini?
Kuhusu kujibu siku yoyote, kesho, kesho kutwa au mwezi ujao kabisa.
Angel, sasa Angel mpaka mwezi ujao kweli?
Siku yoyote, muda wote, mwezi wowote, mwaka wowote naweza kujibu. Kwa hilo subiri.
Angel, mimi nakupenda. Yaani namaanisha.
Kama nakwambia subiri nifikirie.
Basi sawa, sawa. Kwa kuwa nakupenda, acha tu nitavumilia.
Kwanza kama kweli unanipenda, utasubiri nikupe jibu lako. Utaniharakisha.
Ah, sema nini? Kwa kuwa nakupenda kweli, acha tu nitavumilia.
Basi poa. Baadaye.
Basi sawa.
Vitu zangu hivi.
Basi haina noma.
Haya poa.
Umeona? Ndio maana mimi katika maisha ya mapenzi nimeteseka sana. Ilifika wakati mimi niko nasema atokee mwanamke kiumbe chochote mradi kiwe cha kike niishi nacho. Yangekuwa mbwa sawa, mradi tu kiumbe kiwe cha kike. Nawe anapumua.
Basi afadhali wewe, maana mimi hapa unaponiona nakaa kwa shemeji na dada yangu, chumba hiki kimoja, tunakaa chumba hicho cho. Sasa kama pale ni kwako, basi itakuwa vizuri hata nikihamia.
Nachokupenda hujui kunikataa, hujui kunipinga hata jambo moja. Wewe usipofika Matombo. Ah, basi sawa. Kwa wewe hapa wapi? Unaenda hivi au unaenda hivi?
Ah, mimi naenda zangu hivi sasa hivi.
Unaenda hivi? Basi sawa, mimi nisindikize, mimi naenda hivi mama.
Ah, basi sawa.
Chuma hii.
Yaani shoga yangu, yaani usiniambie hapa ndo mjengoni kwako.
Tena sio hii. Yaani nina ndoto ya kumiliki zaidi ya hapa.
Hey, yaani nasema ndio mie nikizimiliki nikizipata shoga yangu mjengo wako mdogo. Na Samira.
Asante.
Kama mnavyoona hapa kuna wageni. Alinikutanishaga nao ndugu yangu Shufaina. Ila ya tuto kuwepo naye, sijui ameenda kwenye, amepata dharura, ameenda huko kijijini, sijui kuna msiba, sijui ajaje, sielewi.
Sumbawanga hiyo. Huyu ndugu wangu wa mtaani, unajua ataweza kweli?
Wameniaminisha, wamesema wataweza. Labda mwasikilize wenyewe.
Na huyo madam
Ndio ipoge hivyo hivyo, hata ongeagi.
Yaani hapa nimejipanga nginja nginja. Kama mbwai na iwe mbwai. Mwenzangu maisha uswahilini dadangu nimeyachoka. Yaani mpaka siku nilipokutana naye nikakwambia dadangu mimi nina shida, nimechoka maisha uswahilini, nipeke huko mjini. Nimeamua na mimi niingie niwe na maisha mazuri. Unadhani mimi kuwa na mjomba kama mimi sitaki. Kupendeza kama mwenzangu hivi na 500,000 ile sijui la milioni. Mwenzangu ona mimi kichwani hivi nilivyoona eh. Nywele tatu, sijui nywele sita, sijui nywele saba. Unionee imani? Ngoja nirudishe kitambaa sijakaona natia aibu bure.
Sasa unajua hii taasisi yetu wamepita watu wana roho ngumu, wanaume. Kama mtaweza sawa, si ndio?
Yaani dada, sisi tunaweza. Yaani kule uswahilini hapalaliki, hapashikiki. Yaani wewe kule uswahilini sitaki hata kusikia. Mwenzangu habari za kula ugali na mrenda kila siku mimi nataka tena 9 10. Tukobelo, mama Kobelo na Longolongo wanakaa eti wanagombania na begi muda wote mtaani, asubuhi, mchana, begi begi, wanapiga na vipapai. Familia nzima wanataka kutoa na roho eti kisa begi. Mie nikasema ya nini mimi? Aka nataka maisha mwenyewe niwe na maisha mazuri kama haya. Ndio maana nimeamua kuja kwa dada zangu hapa, mnipe na mimi maisha mazuri mwenza, kwani mimi sitaki kuvaa vizuri? Sitaki na yataka. Kero za mtaani nimechoka. Kutwa kutwa begi, begi, begi. Yaani mpaka watu tunawangiwa kisa begi. Aka mie.
Hivi wapendwa, mnakumbuka kwamba leo ni siku ya ibada? Waruhusu waondoke basi.
Hey, vipenzi, mtatusamehe, tunataka kuendelea na taratibu zingine. Tutaonana next time.
Yaani wewe usijali, yaani wewe usijali, lakini kama nilivyokuambia, mimi habari za kuloga na menda bora tena ni wenzangu vichips na vipatio kama hivi kama wewe unajua tena. Ile kikitambaa hiki mimi nachukua bwana hiki.
Basi ngoja mimi nikaandae hayo mazingira ya kufanya ibada.
Sawa.
Kobelo, mwenzio mimi hapa nimechoka mwenzio. Begi tumelitafuta yeye hatujaliona. Hapa mpaka nimeishiwa pawa. Sina pawa tena.
Sio wewe tu kuishiwa pawa. Mimi mwenzio nimeishiwa nguvu. Hapa tena sina hamu ya kutafuta begi. Ila mimi nachoshukuru Mungu. Longolongo, nimekumbuka kitu. Longolongo jana mwenzio nilikuwa na mchumba wangu. Yule ambaye juzi nimekuja nimejisifia sana nimeichapa. Halo, maendeleo yangu mazuri. Jana nimeongea naye kasema, baba, vipi tena mpaka naiomba mwenyewe. Ninaweza tukarudia tena. Mama wewe ndio umevunja uvulana wangu. Tena akasema he tena. Ah, kuna dadeki. Haina shida. Nikamwambia baby, mbona mimi mwenzako wa kwanza alikuwepo hajai kunipa. Akasema baby yako nakuonea sana. Nikasema baby, mbona yani sasa hivi la mwenyewe tu. Kwa hiyo nachotaka mimi baadaye nikuweke sehemu kama parking uchungulie. Alafu unapona mimi pale ambapo najibebisha na bebi wangu. Uje bado nisifie, uje uone kwamba nimepata chuma maso chuma. Kwilika. Ambe hivyo.
Sasa Kobelo, mimi nikwambie kitu. Na mimi nilikuwa naomba.
Unaomba nini sasa?
Naomba kidogo.
We chizi mchumba wangu na mimi sasa nawe inaingilia naje? We kwani una? We suna wako. Mimi sina, kanikimbia. Bado tena tamaa. Ah we, sitaki. Mchumba wangu wenyewe ndio huyo huyo, sitaki. Wewe nimekwambia habari uje uangalie tu. Sio kwa habari nani.
Sasa Kobelo, si tunampiga mande.
Mande.
Tunampiga mande. Kama ile nyimbo moja inayosema, nasema kwanza zima kisha nirudishe ngo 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 ngo. Unajua ile? Zima taa. Unazima taa mimi naingia. Unakiwasha mimi nakiwasha. Au unaonaje wazo langu? Limemechi eh?
Mchanganyiko. Tunachanganya loksi.
Aumi sasa.
Ah, yule aumi. Yule konki. Konki master yule.
Ah, we, staki, sitaki. We uchawi unao. Sasa una haja gani kwani? Wewe nawe unashindwa kutafuta wa kutembea tu ukafanya fanya hivi. Longo longo unataka kuniletea tamani za nini sasa? Ah, sitaki. Mimi nataka uwe shahidi tu tuondoke. Tuondoke hapa.
Unadindia?
Oh, tuondoke bana. Ndindia nini sasa? Tuondoke. Ah, we, afu longo una tamaa sana.
Ehe, za siku nyingi.
Nzuri tu.
Shoga yangu umeadimika maana tangia siku ile sijaonana naye tena.
Naona tumeonana tena.
Ah, wewe kama unavyojua milima ikutani lakini binadamu tunakutana.
Huyu ndo mke wa Uchu?
Eh, ndio huyu mke wa Uchu.
Mashallah, mtoto mzuri.
Ah, ya ni Uchu kajua kuchagua hasa, ni kimwali kigoli.
Asante mwa. Ah, mimi naenda.
Hebu subiri kwanza mtu wangu rudi hapa. Hivi kwanza pa nyumbani kwenu unaishi?
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha pale ukweni pale kwa ule mama yako mkwe. Yaani unapata ujasiri gani wa kukaa pale?
Kawaida tu, na mbona nishazoea.
Afu kingine, mbona mama yako mkwe sasa hivi simuoni mtaani? Nishazoea ukienda hivi ukienda hivi umekutana naye, kelele kelele nyingi, lakini sasa hivi simuoni.
Ah. Yeye alishasafiri, alienda zake Tanga. Ni muda mrefu kidogo.
Usitaki kuniambia kwamba ndo kaenda kupoza mizimu, maana ile familia yenu inavyosifika kwa uchawi. Mie aka, yaani hata ndo ungekuwa ndo mimi pale siwezi kuishi. Shoga yangu wewe una moyo. Ila mimi nakushauri, longolongo mwanga, we mwenyewe shuhuda. Mamako mkwe mwanga, we mwenyewe shuhuda. Aya, wewe bwana wako atakuwaje? Sijui ndo mume wako atakuwaje? We mwenyewe umeshuhudia ile siku nimemleta mganga ndo mke wa longolongo akapona. Lakini yote hayo huyaoni.
Hamna, alafu kuhusu hilo swala la mume wangu hata sina wasiwasi naye. Na kuhusu swala la shemeji, mimi naona kawaida tu.
Kawaida kwenye uchawi, kuwafinyangishia watu usiku, kuwapaisha, kuwalaza kwenye mabati, kuwalaza nje, unaona kawaida. Mtu unajikuta umelala kwenye sita sita kwa sita, unajikuta umelala kwenye nchi kavu, we kuweza.
Jamani, mimi ngoja niende.
Shoga, unayaweza wewe? Ningekuwa mimi nakwambia ndo nipo katika hiyo familia hata sasa hivi nishaondoka kitambo. Mimi wakukaa kwenye nyumba ni kila siku uchawi, kila siku uchawi. Na sijui kama mume wake kapona.
Usimalize sana maneno. Sikia, kama utachukua chukua, kama utaacha acha. We kama mdogo wangu, yani nakuchukulia kama mdogo wangu kabisa, yani nikitoka mimi unaingia wewe. Ila mimi nakushauri, yule bwana achana naye. Unaweza yani familia ya wachawi ni wachawi, yani ule ukoo mzima ni wachawi. Haya shoga yangu, sije nao kaonekana kigagula cha usiku.
Shem samani. Nimekutoa chocho, nimekuleta choo bingo. Ili tuongee vizuri mimi na wewe.
Sawa shemeji yangu, niambie sasa.
Yaani kiukweli shemeji, mimi nizungumze ukweli. Wewe umeumbika. Wewe mtoto pisi. Mama yangu, wewe pisi. Haki ya Mungu. Sasa mimi nataka tuwe na umoja mimi na wewe.
Lakini shemeji yangu sitali vile tuko tuna umoja, dada yangu pia, au umoja gani unazungumzia wewe?
Sina maana hiyo, sio umoja huo. Umoja I love you me, I love you you.
Lakini sina kupenda kama shemeji yangu, hakuna baya. Wewe usizani kama vile nakuchukia, nakupenda.
Unanipenda kweli? Jamani. Sasa sikia. Nataka nikuoneshe kitu. Najua lazima utanogewa tu, utavutiwa na handsome.
Sawa, nionyeshe.
Ona chuma.
Sasa shemeji yangu, ndo unanionyesha nini hicho? Hivi dadangu akikuita afu unanionyesha kitu kama hicho, vile tutajenga picha gani wewe?
Umeona hii? Hii kama surprise nimekufanyia. Sasa hii ni too short, bado wide. Mbona enjoy?
Basi sawa shemeji yangu. Hebu niambie ambacho vile umeniitia huku uniambie. Haya, niambie.
Nikwambie vingine. Haki ya Mungu wewe piskali. Wewe piskali. Yaani umeumbika kabisa. Na I love you. Nakupenda kweli shemeji. Mtoto, yaani mtoto pisi.
Lozi.
Umeona sasa hii mitaa? Hii mitaa inabidi ucheze nayo.
Niambie dada.
Lozi, naita muda wote. Kulikoni huku nyuma mnafanya nini?
Shemeji yangu alikuwa ananielekeza tu hii mitaani hizo. Si unajua tena.
Sasa hiyo mitaa mngelekezana hata huku kuliko huko nyuma ya nyumba.
Mke wangu namuelekeza engo, azingatie engo. Sawa? Azingatie engo za majirani.
Sikia mume wangu nikwambie, mimi sijakataa kumwelekeza hizo engo. Lakini hata huku mbele mnamkekaa mngeelekezana.
Sasa jamani, mimi si baba mwenye nyumba. Mimi si baba mwenye nyumba. Lazima nimuelekeze masuala ya usafi, fanya hivi, fanya hivi. Au sio? Si ndio hivyo? Hadi kuosha vyombo, afanye hivyo. Ah, jamani. Mungu anajua kuchora. Anaweza anachora 6, anachora 8. Anaweka na 9, anaweka na 10. Sasa huyu hapa kamweka mfumo wa namba 3. Huu namba 3, hichi kiungo. Haki ya Mungu, mama yangu naishi nacho. Haki ya Mungu. Bora niachike kwa mke wangu. Bora niachike. Hapa lazima nipite naye. Kama defender. Wii, yule kayeya. Nakula chuma, chapu kwa haraka. Lazima ni mnani? Ni mfutulu kama kawaida yangu. Lazima nile miuno. Ah.